Kivyangu mimi na kutokana na lile nimeona, nitasema kweli hawasapotiani.
Eh.
Manake nilitarajia kwamba watu wakisikia nimetoka hapa nimeenda huku, watu wafurahie ile jambo kwamba kuna kitu pale ambacho nakiona, lakini instead of it watu wamekuja paka wakinipatia majina.
Yeah. Kuna growth fulani. Mhm. Aha.
Watu wengine hata huwajui, but they wanafika mahali wanasema kwamba wanakujua undani. Unajua watu wataongea, lakini cha ukweli ni anayesikia uchungu wa kiatu ni yule anayekivaa.
Mhm. Sure.
So mwingine atasema ameacha kiatu kizuri kweli kile kina dhahabu, lakini anayekivaa ndo anajua uchungu wake.
Yo, inakuwaje bana, hapo kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media na kama kawaida bana, kila siku za wiki hii kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, story ambazo zinakuinspire na pia story bana ambazo zinatuinspire pia hapa ndani. Leo hii tuko ndani ya Breeze Point, tumekuja kupiga story. Leo kuna event ambayo inaendelea hapa ndani, by the way, Bango Night, by the way, mziki wa bango unapigwa hapa ndani ya Breeze Point Malindi, na timu ambayo inapiga mziki ni timu ya Msenangu Band, lakini pia cha kupendeza pia sana timu ya Msenangu Band bado inazidi kukua. Tunajua watu ambao wako pale, lakini leo nimekuja kupiga story na one of an amazing G. Mimi nadhani ni mgeni, nadhani pia amekuja hapa, one of an amazing G, mtu ambaye amepiga pia kwenye vichwa vya habari. Kumekuwa na story nyingi sana zimesambaa kwamba bana Msenangu Band imeongeza mtu mmoja, Mr. Tuva. Inakuwaje bro?
Safi sana.
Happy New Year, mwaka bado hujazeeka.
Happy New Year.
Hujazeeka lakini.
Mimi naweza sema umezeeka.
Aha.
Mimi nahesabu mwaka umeisha.
Aha. Umeisha? Hata haujafika robo ya nusu ya mwaka.
Mi ikifika March huwa nahesabu hiyo mwaka imeenda hiyo.
Ehe. Ukifika Machi unajua tayari ukashakwisha hivi.
Hiyo mwaka ishaenda hiyo.
Unajua kila mwaka kila mtu Januari ikifika kila mtu anakuanga na malengo fulani kwamba huu mwaka mimi nataka nitimize hili na hili na hili. Labda umetimiza baadhi ya mambo ambayo uliweka.
Kusema kufika January kunayo ambayo nimetimiza na kuna yale ambayo bado nategea kutimiza. Naam.
Kuna mwanangu alikuwa ananiambia ilikuwa 2023, mimi nataka huu mwaka ukiisha sijui niwe na gari nini na nini. Lakini bado mpaka sasa hivi waomba, lakini mwaka uliisha, lakini bado shughuli zasemaje lakini?
Mimi nashukuru kila kitu iko fiti. Challenges kidogo kidogo tu lakini tunaovercome, ndo maisha.
Okay, ndo maisha by the way.
Yeah.
Okay, mimi kitu ambacho by the way saizi kwenye mitandao yote ya kijamii Coast page zote za mziki za burudani kumekuwa na story ambayo imekuwa ikisambaa sana kuhusiana na Tuva. By the way katoka kwenye bandi yake ambayo alikuwa, saizi kajoin Msenangu.
Naam. Yeah, ni kweli nimetoka kule nimejoin Msenangu.
Okay.
Chenye naweza sema, unajua kila mtu ako na targets na kuna malengo na maono fulani. Personally, mimi sijiiti mwimbaji wa bango. Mimi ni vocalist.
Wewe ni vocalist, yeah.
So mimi nafanya chochote. I sing all genres. Na lazima katika ile potential yangu ufike mahali ambako unataka kujiexplore zaidi, si mahali ambako utafungika. And if there's ground for that mahali and the pastures are greener there, hata kama ni wewe utafanya nini?
Inabidi unaenda step nyingine.
Na ndivyo nilivyofanya sasa.
Okay. Kwa hivyo unadhani ulipata pia nafasi nyingine ya kugrow pia na kujipanua zaidi.
Kujipanua zaidi ambako ni kitu ambacho nimeona ni mahali ambako naweza jipanua zaidi kupita zile boundaries ambazo ziko.
Okay. Kwa band ambao ulikuwa umekuwa kwa muda gani?
Kwa Mzee Ngala nimefanya kwa miaka, then nikatoka. Kwa asili ndo ilikuwa recent, lakini sijakaa sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa umeenda ingine kwa muda hivi.
Kwa muda tu. Yeah.
So by the way kuna comment ambayo niliona kwamba kwa moja ya baadhi ya post sema kwamba Tuva akiingia pale pia hata kawia muda, hakai sana.
Naam.
Kwa muda hivi anaenda stage nyingine ama anaenda band nyingine. Hiyo kauli unaionaje ama hizo fununu unazichukuliaje?
Unajua watu wataongea, lakini cha ukweli ni anayesikia uchungu wa kiatu ni yule anayekivaa.
Sure.
So mwingine atasema ameacha kiatu kizuri kweli kile kina dhahabu, lakini anayekivaa ndo anajua uchungu wake.
Aha.
So mimi ningependa kusema watu wasiseme kitu tu, lakini watafute yule mhusika mwenyewe, wakae naye chini, wamuulize chanzo ni kipi.
Yeah. Okay.
Maana hakuna jambo linalotendeka bila sababu.
Hii ndio performance ya leo ya kwanza ama kuna ambao umeperform baadhi ya events ambao umeperform?
Nilikuwa na wao bado tukiwa na negotiations, nilikuwa nikitokea tokea kama guest appearance, but sasa leo ndio itakuwa rasmi performance yangu ya kwanza.
Wajisikiaje leo?
Najisikia I'm even ready, hata naona kama wanachelewa kuanza performance.
Okay. Ni kitu kigani ambao kabla hujaanza najua umeinteract na wao pia. Ni kitu gani kimoja ambacho labda unaweza niambia kimekufurahisha ama kilikufurahisha na Msenangu?
Kitu ambacho nasema kilinifurahisha na Msenangu, kwanza personally mimi na Manu Bias tumekuwa tukiongea kwa muda. Cause hata nikikumbuka the first performance ya Msenangu Band nilikuwa hapo kama vocalist.
Sure.
So nimekuwa nikifuatilia their growth na nikaona paka their like playlist yao venye naenda, venye wanajichukulia, their dressing, hivyo na venye wanajipresent. Nikaona ni mahali ambako kuna discipline fulani ambayo inaweza kukuza zaidi.
Okay. Kitu kimoja ambao unamisi kwenye banda ambao ulikuwa? Kimoja.
Ambacho
Unakimisi ama unatamani?
kwenye band ambayo nilikuwa. Unajua kawaida kokote pale unapokuwa kuna vibe fulani ambayo mnakuwa na wenzako ambao mmezoeana, ambao watu tunatengeneza hata kama ni signals, vitu kama hizi. Sasa inafika mahali naweza fanya hivi, kumbuka, kweli siko kule. Yeah.
Okay. Mafans wako ambao ulikuwa nao kule najua lazima wakufuate pia. Na saizi umeingia kwenye bandi mpya. So mafans wako watarajie nini?
Chenye naweza waambia, kuna mengi mazuri yanakuja. God willing, Mungu akituwezesha, mengi sana atakuja.
Okay. Amazing sana. Tukitoka hapo kuna mwana TikTok ambaye anaitwa Ruby Kache. Najua unamjua.
Naam.
Juzi jana aliposti akasema kwamba akaposti akasema kwamba wanapwani hawapendi kusapotiana, hawasapotiani kwa sababu alikuwa akijilinganisha na Mungai Eve ambaye alifungua channel siku kama 6 hivi, na baada ya siku kama 6 hivi tayari alikuwa ametinga 100,000 subscribers, lakini yeye amekuwa akiimba, amekuwa akiomba lakini haviwi. Akasema kwamba ni kama wapwani hawana support, hawasapotiani. Kauli kama hiyo unaiunga mkono ama unaizungumziaje?
Kivyangu mimi na kutokana na lile nimeona, nitasema kweli hawasapotiani. Manake nilitarajia kwamba watu wakisikia nimetoka hapa nimeenda huku, watu wafurahie ile jambo kwamba kuna kitu pale ambacho nakiona.
Yeah. Kuna growth fulani.
Lakini instead of it, watu wamekuja paka wakinipatia majina. Watu wengine hata huwajui, but they wanafika mahali wanasema kwamba wanakujua undani.
Yeah, sure.
Sasa kwa nini ujisifie sababu ya social media? Uonekane unajua mtu tu. So kusema kwamba watu hawasapotiane ni kweli.
Ni kweli.
Na ndo nani nasema ni donda sugu ambalo lipo sasa.
Na unadhani suluhu inaweza kuwa kama nini sasa?
Suluhu ni sisi wenyewe. Suluhu kubwa sana nasema ni sisi wenyewe. Kukaa chini, kuamua, kufikiria
Sure.
kwamba ni sisi kwa sisi ndo tunaweza kusapotiana. Ili sisi kuweza kufika pale juu kama wale wengine, ni sisi kwa sisi tuweze kujikubali na kusapotiana.
Okay. Kwa hivyo unadhani ili sisi tufanye nini, tushikane mkono alafu tuone kama ili gurudumu tulisongeshe sote kwa pamoja, kwa sababu nadhani tunajitenga sana, watu wengi wanajitenga sana ukisoma hiyo kauli ya Ruby Kache. Kwa hivyo ni vijana sisi sote wana wahusika wa burudani, tushikane mikono alafu tuone kama tunapiga hii game pamoja.
Kabisa. Tukisema tunasapotiana, ina maana tuweze kuwa na some meetings ambazo kusaidiana. Jamaa hapa amefikiria vipi hapa, kuna hii idea na hivi, tukiweza kufanya hivi na hivi, na tutafika mahali fulani. Hapo tutaenda mbele.
Okay.
Lakini tukiweka ule ubabe wa kuwa mimi ni mimi, hatutafika mahali.
Mimi ni mkali. Okay. Na kejeli unazichukuliaje? Kwa sababu kuna watu sasa, kuna watu ambao kama hawa wamekutumia message, wamekuongea vibaya, labda wamezungumza vibaya, inakukwaza, inakufanya uhisi labda kufa moyo, ama wewe unazichukuliaje kejeli?
Kejeli kwanza mimi nazipenda sana. Maana mimi siku zote huishi kwa msemo mmoja, mti wenye matunda.
Lazima upigwe mawe.
Kwa hivyo ukiona kejeli, kuna zingine ambazo kwanza kejeli nazipenda sana, maanake ndani ya ile kejeli utapata ukweli fulani.
Yeah, sure.
Kuna mtu anasingizia kejeli lakini anaongea ukweli wake mahali. So katika hilo utaona makosa yako pale, wapi kwa kujirekebisha. So mimi napenda sana kejeli.
Amazing sana. Kuna mashabiki wako ambao sasa ni wapya, kuna washabiki wako na pia kuna mashabiki wengine ambao utakuwa unawakuta hapa Msenangu. So mashabiki wako watarajia nini kutoka kwa Tuva?
Mashabiki wangu kwanza mimi nawapenda sana na nawashukuru sana, maana nisingekuwa Tuva Wehu kama si nyinyi. Pili, Mwaka huu yale nilikuwa niking'ang'ania kujijenga nayo, nashukuru nimeona nimefika hiyo level. So kwa wakati huu watarajie kazi zangu nyingi sana. Singles zitakuwa, collabos zitakuwa.
Okay, ujumbe kwa Msenangu Band, timu ya wenzako.
Kwa Msenangu Band mimi nimeshukuru kwa kunipokea na tutafanya kazi pamoja.
Okay. Mitandao ya kijamii wanakupataje?
Facebook, Instagram bado natumia same. Instagram ni Tuva Wehu, Facebook Tuva King Wehu, YouTube channel bado natafuta hivyo Tuva Wehu, utanipata.
Okay.
No.
Amazing sana. Sina najua saizi ndio mnataka kwenda kupiga performance. Itabidi nitakutafuta pia time nyingine tupige exclusive nyingine fresh sana kama ya wanawa hivi.
Naam.
Tutoe kila kitu.
Mimi sina maneno.
So shukrani sana kwa muda wako na hongera by the way, na kila laheri pia kwa hii safari mpya. So sisi tunachokutakia ni kila laheri G.
Asante sana.
Okay. Eh bana, amazing conversation naona bwana Amazing G Mr. Tuva Wehu by the way ambaye amejiunga na kundi la Msenangu. Tumepiga story nyingi sana by the way pia za kupata support ama kusapotiana, na akaeleza kwamba inabidi tushikane mikono eh bana, tuone kama hii safari ya burudani tunaishinda sisi kwa sisi kwa sisi sote. Eh bana, hii ni Shampuz Media, mega shout out the guy behind the camera Tajiri Jeff, hakikisha kwamba picha, sauti eh bana inakufikia. Mimi kama kawaida naitwa Shaban Francis, ingia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube popote. Eh bana, make sure unapiga share, unapiga like, unapiga subscription. Eh bana, na itakuwa inapendeza.